Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania.
Habari mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti na kusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020, na nikianza na gazeti la Mwananchi katika kurasa wa mbele limeandika Chadema katika tanuri la moto, wabunge zaidi wakaidi maagizo ya kutohudhuria vikao vya bunge. Silinde ajivua nyadhifa, asema chama kingine kinaweza kumdhamini. Ni habari ambayo utaisoma kupitia gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa 4. Umi vifo vya watoto wachanga vyapungua, ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi limeandika habari hiyo. Uchaguzi mkuu 2020, CCM yabadili katiba, muswada wa vyama vingi watu wa bungeni, katika ukurasa wa 10 gazeti hili la Mwananchi. Nikigeukia gazeti la Majira ukurasa wa mbele limeandika vyama 3348 vyafutwa kwa kukiuka masharti. Utasoma habari hiyo kupitia ukurasa wa 4. EWURA yatangaza bei ya mafuta yazidi kupungua, katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira pia limeandika undani wa habari hiyo. Nikigeukia gazeti Nipashe limeandika watu 13 wafariki ajali za barabarani Pwani na Tanga. Lakini habari nyingine katika gazeti Nipashe imeandika agizo la Mbowe la tikisa Chadema, katibu wa wabunge achia ngazi, mnadhimu upinzani ahusishwa. Utasoma kupitia ukurasa wa pili. Hii ndio hatima ya korosho msimu huu, utasoma kupitia gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa 4. Nikigeukia gazeti Uhuru lenyewe asubuhi ya leo limeandika mataifa yafuata nyayo za JPM udhibiti wa korona, bei za petroli, diesel, mafuta ya taa za shuka. Ukurasa wa 3 gazeti Uhuru limeandika habari hiyo. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeandika vikao vya bunge vyapigwa panga, sasa kuvunjwa na Rais Magufuli Mei 28, Spika Ndugai atoa ufafanuzi. Ukurasa wa 4 gazeti Mtanzania limeandika habari hiyo. Wafanyakazi wa saluni wateja wao hatarini zaidi kwa korona. Ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania limeandika habari hiyo. Nikihamia gazeti Tanzania Daima lenyewe limeandikwa wapigwa talaka rejea, wamo Mwigulu, Simbachawene na Anne Kilango. Shibuda ampongeza JPM kwa mtindo huo. Ukurasa wa 4 utasoma habari hiyo. Wabunge walomkaidi Mbowe kikaangoni, utasoma pia habari hii kupitia gazeti hili la Tanzania Daima. Na nikikusomea habari za michezo katika gazeti hili la michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika baba aingilia ishu ya Mwamnyeto, Yanga Sports Club afafanua msimamo wake, ataka kucheza. Madalali wa striker wagongana, Simba Sports Club ni yule rasta mkali wa kutupia. Ni habari ambayo utaisoma kupitia gazeti hili la Mwanaspoti. Vile vile limeandikwa Luis Morrison wapewa mtihani mzito katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwanaspoti utasoma kwa undani zaidi habari hiyo. Mtazamaji, na hii ni kwa ufupi tu katika mengi ambayo yameandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti siku ya leo. Ukinunua nakala yako utasoma kwa undani.
Asante kwa kutazama OSTV.